Buda,
Mi siku hizi hata nimekasirika sana manze.
mbona?
Naona watu wa hii kijiji yetu hata siwataki hata kidogo.
Ah,
Yaani wanafanya kaa watoto kabisa.
unajua hiyo kijiji ya kwetu sio nzuri.
Mm, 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 mm,
Kama mmoja alikuwa kama mimi nilikuwa nauza bangi.
mm, mm,
Sasa nilienda kuuza, mmoja akanishirikia, akaenda kunisema kwa polisi, nikashikwa na mi nilitoka huko na nishamshirikia.
mm, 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 mm,
Sa kama saa hizi ako chini.
mm. Unaona nini? Mimi waliniona na nazari ya miraa. Mtu pali nilienda kuiweka, walikuja wakaeka ile midudu ya wakazieka zikakauka zote. Sasa hawa watu nitawafanya aje?
Hao watu tuwa sacrifice kitu mara moja.
Mm? Hii kijiji.
Juu kama kwetu hiyo kijiji ya kwetu kweli sio nzuri.
Mm, mm,
Badala ushiriki na maisha yako, unaenda kushirikia mtu mwingine.
mm, mm.
Jipange mzee, jipange.
Hivyo ndivyo tu tutawaambia.
Kuwa bado kuelewa no.
Mm,
Jipange mzee.
mm, mm, mm.
Juu kama mimi nilikuwa na pesa 1 million.
1 million.
1 million.
Halafu mm,
Sasa mmoja akaenda kusema ati niko na pesa mingi.
mm, mm, mm,
Kwani shida ni gani?
mm,
Hii shida ya katakari kwani ni gani?
mm. Unaona hii kijiji ndio maana hata hawatabarikiwa. Unaona mtu mwenye ametajirika sana anaendesha wheelbarrow.
Ndio kama mimi mbeleni mimi nilikuwa tajiri.
Mm.
Na sasa mimi niko tu chini.
Ulikuwa tajiri? Mm, chini.
Ya chini.
Unaona, unajua unaenda chini kwa nini? Ni juu yao.
Unajua mimi nakuanga na akili.
Mm. Akili.
Mimi nakuanga na akili.
Akili timamu ama akili punguani?
Akili poa, mali safi.
Oh. Mm. Mm.
Juu maana yake hii rasta ni lazima ifanye kitu.
Mm. Mm. Mm.
Nililea juu ifanye kitu.
Mm.
Juu kama kijiji ya kwetu itawaua wote.
Mm. Hawa hata wanapaswa kuenda wachukuliwa kwa pipa wawekwa kwa lori, halafu waende wamwagwe na huko Indian Ocean, ama ni aje rasta?
Hapo ni poa. Kama mmoja wa kwetu anashindaga akiniita visiraza.
Mm? Mm. Mm.
Mimi si viraza no.
Ati
Mimi si visiraza.
mm. Mm.
Visiraza ni mtu mwingine tunatumianga na yeye.
Si,
Na huyo mtu kama ni kununua miraa, nunua miraa bila kushirikia mtu mwingine.
mm. Hiyo ni ukweli.
Na mbona anaenda kuniita visiraza huko?
Unajua?
Kusema ati visiraza nasikia kutomba, enda utombe mama yako azia mende.
Unajua ni vyenye wanataka wewe apigwe visirasa na huwezi kuwa.
Na siwezi kuwa visiraza, mimi si visiraza.
Sawa. Au tutawaenda tuwamage kwa Indian Ocean. Mpenzi mtazamaji wa Jaba TV, karibu kwa filamu letu. Ni filamu ambayo tumekuletea tajiri wa kijiji. Tajiri huyo atawaambia jina lake na kwa nini tumemleta hapa. Haya, karibu.
Sasa mzee, mimi ni kutoka kijiji za wanaume wazima. Mimi ndiye natambulika huku, naitwa Nickxo Kenboeheli. So ukinitafuta kila pahali Nickxo Kenboeheli. Huyu ndiye mtangazaji wa Jaba TV. Naam.
Kama mlivyosikia, ni Nickxo Kenboeheli. Hilo ndio jina utakalolifuata pali popote uko kwa mtandao. Ukienda kwa YouTube pale, ukienda kwa Instagram, ukienda kwa Facebook pale utampata. Sasa ninamuona hapa kuna kofia na ningeomba aitoe ili tuone nayo kichwa yake inakaa vipi.
Mazee, nilizitengeneza juu pesa nitapata.
Mm. Mm.
Niwe tajiri sasa, niko milionea. Sasa nataka kuwa bilionea, bilionea. Na hizi nilitengeneza kwa 15,000. 15,000 hizi dread. So nataka kuwa Rastafarian.
Hii. Nasikia wenyewe. Yeye anasema kuwa anataka kuwa Rastafarian. Rastafarian ni mtu ambaye anakuwa na manywele kubwa zaidi hata kuliko kitu chochote hapa ulimwenguni. Sasa mnasikia yeye mwenyewe venye anasema kuwa yeye ni mwenye pesa. Kwa hivyo mkimwona yeye atakupea kitu. Kwa hivyo hata mimi nikitoka pali hapa labda nitamwambia nipe. Sasa unasikia venye anasema kuwa hizi nywele zake alitengeneza na milioni 50. Milioni 50 ni sio pesa kidogo hata kidogo. Manake kwa uchumi huu tunao, unakuta kitu kaa sukari hivyo kinatoka kwa gharama iliyo juu zaidi. Sasa muone huyu ndio tajiri wa hiki kijiji chote.
Yeah, ukinitafuta kila pahali, Facebook, Instagram, TikTok na YouTube Media. YouTube Media andi Boomplay. Niko na ngoma zangu huko zikiwa zimejipanga wenyewe kwa wenyewe. Bongo Bongo Club. Mazi bongo. Sasa mimi nakwambia mimi ni mwakta but horrend ni msanii bongo. Mimi hata ukinitafuta kila pahali, hata kama ni namba ya simu nitakupea na nikupee nikusaidie. Na hiyo namba si ya kuchezewa na mtu asiye na akili. Na akili kwa bado kuelewa mzee. Hiyo namba yangu nitapeana, si ya kuchezewa, ni 07 42 61 37 14. Hiyo namba si ya kuchezewa.
Naomba uirudie tena.
Nipe 07 42 61 37 14. Na si ya kuchezewa. Ukicheza unainama, unakuwa chini chini ya mchanga mazee. Let me tell you, ukinitafuta pahali pote, hata hiyo namba yangu itakusaidia. Unitafute kama ni kuakti tuakti na wewe. Mimi nakuanga, mimi ndiye msanii kubwa sana kwa hii nchi. Lakini mimi sitambuliki kama Alikiba, Diamond Platnumz. Hao ndio tajiri ya akili. Kama ni akili, tunatumianga sisi wote akili. Yes, unakuwa msanii na bado we hujalipo na media. Mimi nalipo na media kule. Mimi ni bilionea. Bilionea. Bilionea wa bilionea. So ndio maana nakwambia ukinitafuta kila pahali kama Kiambere, Nairobian, kama Yureti, wote utanikuta. Naam.
Na mtasikia. Sasa ni timizo. Mtasikia yeye ndiye mwimbaji ambaye anajulikana kote ulimwenguni. Ni mwimbaji ambaye hata ukikuja na ngoma yako hatakataa kuicheza. Kwa hivyo muunge mkono ili hata nyinyi muinuke kimaisha. Asanteni kwa kuwa nasi.
Oi bro, ah, vipi vipi?
Ah, bro. Era ele birthday bro, Father Day yangu ni Father Day.
Happy birthday. Ah, Father Day.
Mazee utakula hii hadi ushibe, shika bro, buda.
Bana. Hata kaa economy iko juu, kwani ni design kaa hii, si unge tafuta hata kachai bana.
Kachai na vile iko na uchumi juu hii na queen mpaka ya chapu.
Si hata inaonekana kaa imechanganya chai na kipuo kipenyewe.
Ya mazee iko poa sana. Unajua ukienda Nairobi, hiyo ukiuza utauzia kila moja mia mia.
Eti hii moja.
Mazee kama hiyo kama hiyo mazee utakuwa milionea huko.
Manze tuanze hiyo biashara bana.
Biashara mimi nishaanza kitambo, si umenikuta hapa nikiwa naanza biashara, zinakungoja tu nipe milioni.
Kwa hivyo unataka kusema hii ni wewe umejitengenezea?
Yeah, si ndio? Hii ni ya kutengeneza mazee, hii si ya kichaka, hii si matunda.
Hii ni ya kujitengenezea na makaa, gas.
Na sasa ati gas na sita evaporate.
Hapana, haiwezi ku evaporate. Unajua unatengeneza kaunga ka ngano. Unaunga unga hivi kama jumbiri hivyo mandona hivyo inakuwa nini?
Kaa ngumu.
Ipu moja bunda uone.
Kwa hivyo unataka kusema itaning'oa meno?
Hapana, haiwezi kukung'oa meno. Kuna utamu.
Bana.
Umesikia nje? Utamu.
Kumbe hii teknoloji ulipia nani?
Si ni Ruto alisema kazi kwa vijana.
Kazi kwa vijana. Sa pesa zenye utatoa hapa utapea budako juu ni pesa kwa wazee.
Yes, ndio.
Ah, bana hiyo si fair.
Unajua ni vile nataka kupelekea hii ndemu, nipelekee ndemu wangu pia kure. Wazee ndio akikula. Akikula hii kama hii ni tumbo ya kwanza, ya pili. Mazee kama hii
Sasa unataka kusema akikuwa na tumbo ya kwanza, ya pili, ya tatu atakuwa na watoto wao wote?
mtoto wangu atakuwa na watoto kama wengi sana.
Bana, hata ukikodai ndivyo utaona utazaa mapacha mapacha.
Na wewe umekula mazee, sasa uko na tumbo.
Oh, hii raha nimeona niko nayo, nilikuwa nadhani ni mtoto.
Uko na tumbo. Pale umebakisha ni kuzaa.
Nitazaa?
Utazaa tu.
Ah, ipuni ume.
Utazaa. Mwanaume anazaanga.
He bana. Inaonekana
Si ndio, sio ni spam ya mwanaume. Akikula mtu anakuwa na tumbo.
sasa
Snitch juu ya click kuna sundwa shock deli tunakam kuchunguza umbwa.
sio wapi bana?
Unajua inakuanga na utamu sana. Juu utamu sana. Mtu akisikia utamu sana kama msichana anapata
Na sasa ubaya sijakuja na manzi wa mademu amekuwa vichwa ngumu.
Mandemu nishawashiba juu kama sahi nimetoka huko patro na nimetoka kukula. Mazee ni kama
Sasa hata hakuna birthday girl.
hapana kuna birthday girl. Kama hii nchi mimi niko na wasichana wengi sana. Nikimpea hii ni tumbo. Kama hii iko hapa. Wasichana wote nimewahesabu wako hapa wote.
Sasa
Juu huyu mmoja hii nitapea Karo, huyu Wawe, Katweri na Muiru na Sisi.
Wote. Na sisi atakuwa na watoto wengi sana kutoka hapa. Mama ataona unapenda Sisi sana.
Mazee.
Na sasa nayo hii umewekea nani nayo ama hii uli
Hii ni yako, nataka ukuwe na tumbo yangu sasa. Kuna tumbo yangu hapo huko. Juu kile mimi natafuta ni kutafuta watoto, ili nikuwe na pesa, ni wafanye sacrifice.
Wapi?
Kuna tumbo yangu.
Ati wafanye sa?
Hiyo ni damu yangu. Juu nataka wakikua na miaka kama 5 na wa sacrifice wote.
Wapi tena? Ama ni kwa tu hizi matunda?
Juu nataka kuwa na pesa. Manze nakwambia kama huna pesa wewe si mtu kwa hii nchi.
Na ndo maana nimeambiwa na kademu kengine na hapa ati nikikaambia tukuja kwa party kananiuliza uko na 10 bob, na kauliza 10 bob na kufanya nini?
Unajua kama mandemu hao wanaitishanga 10 bob. Hiyo ni ya kutoa kuingiza, kutoa 10 bob. Unaona?
Si mimi nilikuwa nadhani ati 10 bob ni ya kukunja pekee.
Hapana, huyu anakukulia pesa. Fikiria mtu wangu, akili mtu wangu.
Ah.
Tumia kama akili mtu wangu juu.
Hata nilikuwa karibu kumwambia kaa nataka kulipa dunia ingia hapa kwa mgongo yangu.
Unajua siku ni nini unataka kwangu? Yeye aliniambia ananitaka juu niko na pesa.
Pesa.
Nje nikamwambia juu unanitaka juu niko na pesa. Sio nipendi hivyo nilivyo. Kutoka chini hadi juu hivyo nilivyo.
Si hata wewe kuona hiyo para yako vyenye iko. Hata
Hapana. Hakuwa na para. Ndio mimi siku hizi na mimi ni Rastafari. Mtu kama mimi ni Rastafarian. Juu ukiangalia hii yote ni Rastafarian.
Rastafarian.
Juu nataka kwenda kuuza hizi ili nikuwe bilionea.
Sasa usa mara hizi, mara watoto, mara nywele, si utakuwa na pesa mingi sana.
Mimi niko si ndio, mimi niko kila pahali. Hata ukinitafuta wapi? Facebook, TikTok, Instagram na YouTube Media. Niko kila pahali. Hata ukitafuta Njamba TV huko ndiko niko.
Bana.
Ukinitafuta Nickxo Kenboeheli. Na hapo chini usubscribe my YouTube channel na uweke kengele ya kuupdate ili iwe kwako ikiwa updated.
Na mbona?
Juu mazena, juu nakwambia kama una pesa we si mtu wa nchi. Juu mimi siku moja nilienda kukula hizi nikakuwa na tumbo.
Sasa nikuulize.
Juu nilikuwa na tumbo ngapi? Tumbo 20.
20. Hizo zote ulipeleka wapi?
Yes. Na wote nikawa sacrifice.
Sasa.
Juu maana niko na pesa na nikanunua pale Range Rover. Niko na Range Rover pale ya 20 billion.
Maana nimekuta kamzee hapa kakiniambia eti kuna mzee wa kijiji amenunua ndinga. Kumbe hata si mzee, ni kijana. Na ako kamzee kamenidanganya sana.
Ulisikia kulienda aje?
Aji.
Ni kazi kwa vijana. Kama wewe ni vijana na una kitu, fikiria mtu wangu vile utafanya. Juu huwezi enda kununua kitu ukiwa una pesa. Labda uibe ama uende kule utafute pesa tu. Ama uwe mtu kama Karo au wote.
Sasa oh.
Unajua nilikataa kuua Karo juu nataka akuwe wangu kwa mpango wa kando. Juu maana nakwambia naenda kumtafutia hii iwe rafu kwake.
Ah. Sasa na ni gani nzuri kwa rafu si ni?
Rafu hapana. Unajua Karo anapendanga sana brown, karam brown.
Oh, bro, na ndo maana umechanganya.
Anataka hii ndio hizi juu na nampelekea juu kutoka hapa Karo. Anajua yeye anapendanga sana kitu nono.
Si nilikuwa nadhani ati
Unajua Karo vile anapendanga kitu nono. Juu kaa kitu ni kandogo. Hawezi sikia utamu. Juu maana ninampelekea kitu nono.
Siri niliwakuta na Keno. Unajua alikuwa anaambia Keno aji, ati alikuwa anaambia Keno haezi muweza juu ako na kadogo.
Unajua hiyo namtumianga hivyo tu.
Haki.
Juu Karo. Siku moja tulienda na yeye ndapo.
Hapo, eh? Si
Tulienda yes. We elewa kama ndapo ski.
si eh? Ah.
Pia kure. Wazee ndio akikura. Akikura hii kama hii ni tumbo ya kwanza, ya pili. Mazee kama hii
Sasa unataka kusema akikuwa na tumbo ya kwanza, ya pili, ya tatu, atakuwa na watoto wao wote?
mtoto wangu atakuwa na watoto kama
Bana, hata ukikodai ndivyo utaona utazaa mapacha mapacha.
Na wewe umekula mazee, sasa uko na tumbo.
Oh, ila nimeona niko nayo, nilikuwa nadhani ni mtoto.
Uko na tumbo. Pale umepakisha ni kuzaa.
Nitazaa?
Utazaa tu.
Ah, ipuni ume
Utazaa. Mwanaume anazaanga.
He bana.
Si ndio, sio ni spam ya mwanaume. Akikula anakuwa na tumbo.
Snitch juu ya click unasundwa, shock deli tunakam kuchunguza umbwa.
Sio wapi bana?
Unajua inakuanga na utamu sana.
Mm?
Juu utamu sana.
Mm. Mm.
Mtu akisikia utamu sana kama msichana anapata na
Mm. Na sasa ubaya sichakuja na manzi wa mademu amekuwa vichwa ngumu.
Mandemu nishawashiba juu kama sahi nimetoka huko patro na nimetoka kukula.
Mm? Mm. Mm. Sasa
Mazee ni kama
hata hakuna birthday girl.
hapana kuna birthday girl kama hii nchi mimi niko na wasichana wengi sana.
Mm.
Nikimpea hii ni tumbo kama hii iko hapa.
Mm.
Wasichana wote nimewahesabu wako hapa wote.
Sasa mm.
Juu huyu mmoja hii nitapea Karo, huyu Wawe, Katweri na Murimi na Sisi.
Mm. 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 Wote. Na sisi atakuwa na watoto wengi sana kutoka hapa.
Kutoka hapa.
Mama ataona unapenda Sisi sana. Mm?
Mazee.
Na sasa nayo hii umewekea nani nayo ama hii uli
Hii ni yako, nataka ukuwe na tumbo yangu sasa. Kuna tumbo yangu hapo huko.
Mm?
Juu kile mimi natafuta ni kutafuta watoto, ni mali ili nikuwe na pesa, ni wafanye sacrifice.
Mm. Mm. Wapi?
Kuna tumbo yangu.
Mm? Ati wafanye sa?
Hiyo ni damu yangu. Juu nataka wakikua na miaka kama 5 na wa sacrifice wote.
Mm. Wapi tena? Ama ni kwa tu hizi matunda?
Juu nataka kukuwa na pesa.
Mm?
Manze nakwambia kama huna pesa wewe si mtu kwa hii nchi.
Mm. Mm.
Moja bunda uone.
Kwa hivyo unataka kusema itaning'oa meno?
Hapana, haiwezi kukung'oa meno. Kuna utamu.
Bana. Mm?
Umesikia nje?
Mm.
Utamu.
Kumbe hii teknoloji ulipia nani?
Si ni Ruto alisema kazi kwa vijana.
Kasi kwa vijana. Sa pesa zenye utatoa hapa utapea budako juu ni pesa kwa wazee.
Yes, ndio.
Ah, bana hiyo si fair.
Unajua ni vile nataka kupelekea hii demu, nipelekee demu wangu juu ya kure.
Mm? Mm. Mm.
Wazee njoo akikura.
Mm.
Akikura hii kama hii ni tumbo ya kwanza, hii ya pili. Mazee kama hii
Sasa unataka kusema akikuwa na tumbo ya kwanza, ya pili, ya tatu atakuwa na watoto wote?
wangu atakuwa na watoto kama
Mm. Bana, hata ukikodai ndivyo utaona utazaa mapacha mapacha.
na wewe umekula mazee, sasa uko na tumbo.
Oh, hii raha nimeona niko nayo, nilikuwa nadhani ni mtoto.
Uko na tumbo. Pale umepakisha ni kuzaa.
Mm? Nitazaa?
Utazaa tu.
Ah, ipuni ume hii.
Utazaa.
Mm?
Mwanaume anazaanga.
He bana.
Si ndio, sio ni sperm ya mwanaume. Akikula mtu anakuwa na tumbo.
Oi bro.
Ah, bro.
Ah, vipi vipi?
Era ile birthday bro, Father Day yangu ni Father Day.
Happy birthday. Ah, Father Day. Eh.
Mazee utakula hii hadi ushibe, shika bro, buda.
Bana. Eh, hata kaa economy iko juu, kwani ni design kaa hii, si unge tafuta hata kachai bana.
Kachina vile iko na uchumi juu hii inakuini mpaka ya chapo.
Mm? Si hata inaonekana kaa imechanganya chai na kipuo penyewe.
Ya mazee iko poa sana. Unajua ukienda Nairobi, hiyo ukiuza utauzia kila moja mia mia.
Mm? Mm. Mm. Eti hii moja.
Mazee kama hiyo kama hiyo mazee utakuwa milionea huko.
Manze tuanze hiyo biashara bana.
Biashara mimi nishaanza kitambo, si umenikuta hapa nikiwa naanza biashara, zinakungoja tu nipe milioni.
Kwa hivyo unataka kusema hii ni wewe umejitengenezea?
Yes, ndio hii ni ya kutengeneza mazee, hii si ya kichaka, hii si matunda.
Eh?
Hii ni ya kujitengenezea na makaa, gas.
Eh? Na sasa ati gas na sita evaporate.
Hapana, haiwezi ku evaporate. Unajua Unatengeneza kaunga ka ngano. Unaungaunga hivi kama jumbiri hivyo mandona hivyo inakuwa nini?
Mm. Kaa ngumu.
Ipu moja bunda uone.
Kwa hivyo unataka kusema itaning'oa meno?
Hapana, haiwezi kukung'oa meno. Kuna utamu.
Bana.
Eh. Umesikia nji?
Mm.
Utamu.
Kumbe hii teknoloji ulipia nani?
Mm. Si ni Ruto alisema kazi kwa vijana.
Kazi kwa vijana. Sa pesa zenye utatoa hapa utapea budako juu ni pesa kwa wazee.
Yes, ndio.
Ah, bana hiyo si fair.
Unajua ni vile nataka kupelekea hii demu, nipelekee demu wangu ili akule.
Mm? Mm. Mm.
Wazee ndio akikula.
Mm.
Akikula hii kama hii ni tumbo ya kwanza, tumbo ya pili. Mazee kama hii
Sasa unataka kusema akikuwa na tumbo ya kwanza, ya pili, ya tatu atakuwa na watoto wao wote?
mtoto wangu atakuwa na watoto kama 15.
Mm. Bana, hata ukikodai ndivyo utaona utazaa mapacha mapacha.
Na wewe umekula mazee, sasa uko na tumbo.
Oh, hii raha nimeona niko nayo, nilikuwa nadhani ni mtoto.
Uko na tumbo. Pale umebakisha ni kuzaa.
Mm? Nitazaa?
Utazaa tu.
Ah, ipuni ume.
Utazaa.
Mm?
Mwanaume anazaanga.
He bana.
Si ndio, sio ni sperm ya mwanaume. Akikula anakuwa na tumbo.